Mkuu wa Mkoa wa Kagera John Mongella ameahidi kuwafuatilia baadhi ya wajumbe wa kamati za vijiji za mpango wa Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF awamu ya tatu katika wilaya ya Kyerwa mkoani humo kwa tuhuma za kujiingiza katika vitendo vya rushwa. Mongella ameyasema hayo katika kikao cha tathmini ya mpango huo katika mkoa wa Kagera kilichowahusisha wakuu wa wilaya na wakurugenzi kutoka halmashauri zote mkoani humo. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Charles Mwebea kutoka Kagera.
Kikao kazi cha pamoja kati ya mkuu wa mkoa wa Kagera John Mongella pamoja na wakuu wa wilaya, wakurugenzi na watendaji wanaohusika na mpango wa TASAF awamu ya tatu kunusuru kaya masikini. Pamoja na kuelezwa kuwepo na mafanikio makubwa kutokana na mpango huo, mkuu wa mkoa wa Kagera anabainisha baadhi ya changamoto zikiwemo zile zinazosababishwa na watendaji ambao wanataka kuutumia mpango huo kujinufaisha.
Kyerwa nimeambiwa na mjitayarishe, kesho natuma polisi na TAKUKURU. Kila mlengwa mmoja lazima aache shilingi 1000 au 2000. Tokea raundi ya kwanza imeanza mpaka leo mnawakata 1000 1000 2000, na ushahidi nao. Na kwa utaratibu wa sasa tutahangaika na nyie mpaka kieleweke. Na inawezekana Kyerwa ndio tumepagundua. Inawezekana na kwingine kuna watu wameanzisha mfumo huo. Kama hatujakufikia na unasikia hapa, nenda karekebishe. Wenzenu wao tumeshawajua. Tutahangaika nao, utasikia kilio chao.
Nje ya kikao hicho nikazungumza na mratibu wa TASAF wilaya ya Kyerwa Barnabas Bampabula kuhusiana na tuhuma hizo.
Sasa kama CMC wa kijiji husika wamechukua hatua ya kukata walengwa bila ridhaa yao na bila taratibu zetu za mradi, nadhani hilo ni swala la kuchukulia hatua.
Ukosefu wa elimu juu ya matumizi ya fedha na malengo ya mpango wa TASAF awamu ya tatu ni changamoto kubwa kwa walengwa katika mpango huo unaolenga kunusuru kaya masikini mkoani humo.
Kwenda kwenye sehemu moja nikakuta kwenye duka wazee wamejazana mle ndani, na ndio ilikuwa siku zinapelekwa fedha eneo lile. Sasa kuangalia wazee mmejazana kwenye duka mnafanya nini? Baadaye kumbe nikakuta tayari utaratibu umeshawekwa, wanakunywa ili fedha zikija wanalipa.
Katika kufuatilia hilo, nimetembelea baadhi ya kaya zinazolengwa na mpango huo, ikiwemo kaya ya mzee Petro Kasheshe mwenye umri wa miaka 90 anayeishi na familia ya watu 7, ambaye baada ya kupatiwa fedha hizo ameamua kununua seti ya redio angalau aweze kupata habari na burudani ya muziki. Si yeye tu, bali Bi Alistidia Kalungi naye ni mmoja wa wanufaika wa mpango huo. Akiwa na familia ya watoto wawili pamoja na mumewe, ameamua kununua simu ya mkononi ili kumrahisishia katika mawasiliano.
Matumizi ya ndani yote tena nikanunua kuna simu.
Charles Mwebea, TBC, Bukoba.